الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى.
لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كana lillahi asiyan. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Mwenyezi Mungu hapa anatuzungumzia kuhusu habari ya dhulma ya ulaji wa mali kwa batil. Aya hii ukiitizama utaiona katika mitaa ya aya za saum katika Suratul Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu alipowaambia alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum ila akhir alayat. Mwisho wake hapo, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala musile mali zenu. Katumia maneno mali zenu. Vipi mtu atakula mali yake kwa batil wakati ni yake? Wala taakulu amwalakum, akusema wala taakulu amwala nnasi bainakum bilbatil, asema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala musile mali zenu kati yenu, musiliane mali zenu kwa batil. Kama alivyotuhusia kufunga na tukafunga, akatuhusia kuomba dua, wa idha sa'alaka ibadi anni, tukaomba. Na kama tulivyojipinda katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuacha ya haramu, mpaka viwanda vya pombe vikatangaza hasara kutokamana na Waislamu kuacha mambo ya haramu. Kama mlivyojipinda kuhusu hayo yote, basi na hili jambo la kula mali kwa haramu mujipinde, muliache. Ndio maana ya aya hizi kuwekwa mubashara baada ya ayatu siyam. Kama mlivyojitahidi wakati ule mkaacha kunywa wakati ni halali, mkaacha maovu na machafu yote katika mwezi wa Ramadhani, acheni kuliana mali kwa njia isiyofaa. Tukasema, akasema amwalakum, hakusema amwala nas, kwa sababu mtu aione mali ya mwenzake kama yake, kwa sababu miongoni mwa mafunzo makubwa ya Bwana Mtume ni hadithi inayosema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile unalolipenda wewe. Kwa hiyo mali yake ione kama mali yako.
Kama vile ambavyo mali yako unaiheshimu, hutaki mtu akunyang'anye, hupendi mtu akuibie, akufanyie udanganyifu, basi na mali ya mwenzako ione kama mali yako. Ndio maana akasema wala taakulu amwalakum, msile mali zenu, kwa sababu mali yake ione kama mali yako, bil batil. Na ile mipango ya kwenda kwa makadhi na mahakimu, mkenda mkatoa rushwa, kilichokuwa si chako kikafanywa chako, yote ni kula mali kwa batil. Haki iliyokuwa ya mwenzako ikawa yako kwa muda, kwa sababu ya michezo inayopita kati yenu na majaji na mawakili na mahakimu. Hata Mtume aliwahi kusema katika hadithi, baada ya kuja watu wawili waliokuwa na ugomvi, mmoja wenu anaweza kana akawa fasaha kuliko mwenzake katika kujieleza. Mmekuja wawili, kuna kitu mnazozaniana, mwenzako akawa mfasaha wa kusema kuliko mwingine, na yule mfasaha zaidi ikawa ile haki kumbe si yake, ni ya mwenzake, lakini kwa sababu anajua kujieleza na anajua kupitia katika mitego ya mambo. Maana mjini kuna watu wajanja, kitu ambacho kwamba wala si chake akakitengezea dalili mpaka kikawa chake. Mtume anasema akaenda mmoja wenu akawa alhanu min akhi, hawezi kujieleza, mwenzake amejieleza vizuri. Fa aqdi lahu, mimi kwa hoja zake alizonipa na ufasaha wake nikamhukumia kwamba hiki kitu ni chake, lakini kumbe si chake. Mtume anasema basi, japokuwa umehukumiwa kwamba hicho kitu ni chako kwa jinsi ulivyojieleza vyema, lakini fa'lam annaha jamratan minan nar, i'lam annaha jamratun minan nar, jua kwamba nimekupa kaa la moto, sikukupa haki, nimekupa makaa ya moto umeyakamata, kwa sababu ufasaha wako ndio uliokusaidia, uwezo wako na hela ulizokuwa nazo huko mahakamani zimekufanya kitu kilichokuwa si chako kikawa chako. Naam, inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala fahiya al-lisanu liman arada fasahatan wasilahu liman arada qitala. Aliwahi kusema mmoja akasema, hizi hela dunia nzima zinawavisha watu uzuri ambao hawana na zinawavisha watu hofu ambayo hawana. Hawana uso wa kuogopewa, lakini kwa sababu mifuko yao kila mara imejaa, watu wanawaogopa, kwa sababu wanaweza wakawatuma watu kwa kuwarubuni na kuwanunua, wakaja wakakufanyia mambo ya ajabu, wakati yeye mwenyewe hawezi. Ukimtizama labda ana kilo 40 tu, lakini uzito wote na hofu yote ameipata kwa sababu ana hela nyingi sana. Kwa hiyo taksu rijala mahabatan wa jamala fahiya lisanu liman arada fasahatan, hizo pesa ndio fasaha, ni ulimi. Kama mtu anataka kuongea vizuri, money talks, pesa tu zitaongea. Wasilahu liman arada qitala, na ndiyo silaha hizo pesa kwa mtu anayetaka kuingia katika mapambano. Wanakuambia sasa, alimwaga pesa ameshinda, alifanya kadha ameshinda, silaha. Wewe na kila kitu chako. Wanasema fasahatu Hassani wa khattu ibn Muqlatin, ikiwa una ufasaha wa kusema kama wa Hassan ibn Thabit, shairi wa Mtume, ikiwa unajua kuandika vyema kama khati za Ibn Muqla alivyokuwa khattat, hikmatu Luqman, ikiwa una hikima kama alivyokuwa Luqman alhikma katika Qur'ani aliyesimuliwa, fasahatu Hassani, khatu Ibn Muqlatin, hikmatu Luqman. Hata ukiwa nazo hizo, lakini maadamu huna hela, la tusawi shay'an, hata ukiuzwa marikiti huwezi kununuliwa.
Sasa Mtume aliwaeleza watu, huenda mimi kwa ufasaha wa mtu nikamhukumia haki isiyokuwa yake. Falyattaqillah waliyalam annaha jamra, ajue kwamba hilo ni kaa la moto amepewa, akipenda aendelee kulikamata au afanye marekebisho katika hilo. Ndugu zangu, tutakubaliana kwamba Uislamu wetu mara nyingi sana unamalizikia katika misikiti. Hilo tukubali. Uislamu wetu ni katika ibada hizi za swala, bali hata hao wengine wanaokuja hapa hapa msikitini wana ajenda nyingine za siri wanazozijua wao, sio kwa ajili ya ibada. Mara ngapi imekuwa tishio leo mpaka misikitini kunaibiwa, saa za misikiti zinaibwa, viatu, watu mtu ana hiari kuja na kanda mbili, moja buluu moja green, kwa sababu viatu vinaibiwa. Hakuna amani hata katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mahala hapo ndo mahala pa amani. Ikiwa amani imekosekana humu, wapi tutaenda kuipata amani? Tutakwenda kuipata wapi? Ikiwa samaki tunataka wasioze, tunawatia chumvi. Je, chumvi yenyewe kama imeoza, samaki tutawafanya nini? Basi ndugu zangu, Uislamu wetu mara nyingi unamalizikia katika misikiti kusali au kufunga au katika mambo mengine ambayo tumeyafanya kama ya ada. Lakini ukitupa jicho katika mambo ya muamalat, mambo yanayohusiana na hela, hapo Uislamu unaanza kutushinda kidogo kidogo. Ndiyo maana aya hizi zikaletwa mubasharatan, immediately baada ya aya za saumu, kama tulivyojifunza ikhlas. Mara ndani ya saumu kuna somo la ikhlas, kwamba mtu chakula kimo nyumbani cha kutosha, kinywaji baridi, lakini wallahi yuko peke yake, haonekani na mtu, lakini hagusi kitu. Ikhlasi ya hali ya juu. Basi kama mlivyofanya hivi na mali zenu, msiliane kwa batil, msipeaneni rushwa, msifanye cheating katika biashara, msiibiane, msidhulumiane, msinyang'anyane. Maana tukizungumzia mambo ya kula mali kwa batil hatutomaliza. Na miongoni mwa mambo aliyoyatangaza Mtume wakati wa Hijjatul Wada, moja ni hili: inna amwalakum, inna dima'akum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, hakika mali zenu, hakika damu zenu, hakika heshima zenu ni haramu. Usifanye chokochoko katika damu ya mtu, usifanye chokochoko katika mali ya mtu, heshimu heshima ya mtu. Haya mambo matatu Mtume asiyezungumza katika Hijjatul Wadaa ni kwa sababu yana umuhimu mkubwa na watu watakwenda kuyatupa. Misikiti leo haitoshi, watu wasalihina ni wengi, misikiti kila kukicha inajengwa, lakini je, akhlaq za mu'min za kumuheshimu mwenzake katika heshima? Je, damu ya mtu kuheshimiwa? Je, mali ya mtu kuheshimiwa? Hivi vitu vipo, na akhlaq ndio Uislamu. Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, ukamilifu wa imani ya mtu ni ukamilifu wa tabia yake. Na nini maana ya tabia? Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama ya ulimi wake na mkono wake. Huu ulimi huu una mambo mengi. Wenzako wakisalimika na shari za ulimi wako, wewe ni Muislamu. Wakisalimika na shari za mkono wako, na huu mkono huu ndio katika muamalati wa hela na biashara na vitu vingine.
Sasa wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil ni suala muhimu sana ambalo umma wa Kiislamu leo umeliacha. Ukimwona mtu ameacha kuiba au kunyang'anya au kudhulumu au udanganyifu katika biashara, lakini ameweka akiba ya kuyatenda hayo kisirisiri. Mimi kweli si mwizi, lakini siku nikiziona 200,000 zimekaa vibaya, nitachukua tu. Na yeye anatumia neno nitachukua, maana siibi, lakini zimekaa kaa vibaya au zimekuja kuja katika mazingira, anaweka akiba ya kuiba, anaweka akiba ya kudhulumu, anaweka akiba ya kunyang'anya, anaweka akiba ya kudanganya katika muamalati wa mali. Ndio Mtume akasema inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum, mali zenu damu zenu ni haramu kama ilivyokuwa siku ya leo haramu kumwagwa damu, kufanywa maasi, dhambi, dhulma. Basi muogope vitu hivyo. Watukufu, sisi leo tunaishi katika ulimwengu ambao haya mambo tunayoyazungumzia ya kula mali kwa dhulma na batil imekuwa ni kama mubah, ni jambo la kawaida, mpaka imefika hadi imerudi kama ule ujahilia wa zamani kwamba waman la yadhlim nnas yudhlamu, asiyedhulumu atadhulumiwa. Bora uishi udhulumu wewe kwanza kabla hujadhulumiwa, maana ukiishi bila ya kudhulumu utakuja kudhulumiwa wewe. Hiyo ndio ilikuwa ni kaida, ni policy wakati wa ujahilia, mpaka wakasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru, msaidie ndugu yako akiwa dhalim au akiwa madhlumu, we saidiana naye tu. Ukimwona na dhulumu, dhulumu naye pamoja, ukiona anadhulumiwa msaidie. Pia ilikuwa miongoni mwa kaida zao wanasema wa ahyanan ala bakrin akhina in lam najid illa akhana, na mara nyingine tukikosa wa kumnyang'anya na kumdhulumu tunatizama ndugu zetu wenyewe wanaotokana na sisi damu zetu, tunawanyang'anya wao kama hatukupata wa kumnyang'anya. Haya yote yalikuwa kabla ya maisha ya Bwana Mtume kuingia, lakini leo baada ya miaka 1434 yapo katika maisha yetu tunaishi nayo. Dhulma imekuwa kitu cha kawaida, mipango ya unyang'anyi imekuwa kitu cha kawaida katika jamii ya Waislamu. Mtu kumnyang'anya mwenzake kiwanja chake au nyumba yake ni kitu cha kawaida. Mtu kumfanyia udanganyifu ni kitu cha kawaida, mpaka udalali. Wakati mtu anakinyanyua kitu ambacho hakina thamani, anakipigia debe kitu ambacho anajua hakifiki thamani ile, lakini anawataka watu wafike pale ili apate hela. Zote hizi zinaingia katika kula mali za watu kwa batil. Mambo ya rushwa, kitu kidogo, hakuna kibanda chochote utakachoingia bila kuitishwa kitu kidogo. Imekuwa faudha, faudha kila sehemu. Atakayesalimika ni wawili watatu katika suala hili. Lakini kuna hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad aliwauliza Waislamu waumini wa wakati ule, atadruna mal muflis, munamjua muflis ni nani? Watu wakasema muflis kawaida, man la dirhama lahu wala mataa. Muflis ni yule ambaye hana hela, hana mzigo, hana kago, hana bidhaa. Huyo ndo muflis. Alikuwa nazo hela, alikuwa na mizigo, alikuwa na makontena, baada ya muda akafilisika, pesa zimekwisha, mizigo hana. Huyu ndo muflis ya Rasulullah. Mtume akasema la, almuflis huwa man yati yawm alqiyama bisalati wazakati wassiyam. Muflis sio huyo. Muflis ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ana swala, ana zaka, ana haji. Ina maana alikuwa akisali duniani. Ni wachache wanaosali kikweli, lakini muflis alikuwa akisali duniani, alikuwa akifunga duniani, alikuwa akitoa zaka. Hizi ibada alikuwa anazifanya, Na alipata thawabu zake. Lakini yati yauma alqiyamati wa qad safaka dama hadha wa akala mala hadha wa shatama hadha, muflis huyo, wa qadhafa hadha. Muflis ni yule atakayekuja siku ya Kiyama amemwaga damu ya huyu, amekula mali ya huyu, amemtukana huyu, amemtuhumu huyu. Huyu ndio muflis. Ndugu zangu, tujitizameni sisi, hatuingii katika muflisina siku ya Kiyama. Ikiwa hadithi ya Mtume inasema ni yule atakayekuja na sala, alhamdulillah tunasali, lakini huku hatutokwenda kunyang'anywa sala hizi na wale ambao tumewatukana. Takubaliana nami kwamba matusi katika miji yetu ya Mombasa imekuwa ni kitu cha kawaida. Kumtukana mzee, kumtukana mama, kumtukana mtu aliyekuzidi umri, bali hata kuwatukana ulama ni kitu cha kawaida. Na kama mtu hajatukana anaonekana bado hajastaarabika. Vijana wetu wanaopita huku na kule, ukijiona ndio shabab sasa, ili apatikane kuonekana kwamba ameshakuwa muungwana, awe anatukana sana, maneno mawili matatu tusi. Bali astaghfirullah, hata zile salamu zao siku hizi zimekuwa matusi, mpaka hata wakitaka kukusifu wanakutukana. Yani matusi imekuwa ndiyo maisha yetu. Huo ni tabu kumtukana mtu. Muflis yati yauma alqiyamati wa qad shatama hadha. Sasa umemtukana mmoja tu, utaitwa siku ya Kiyama. Sasa wewe umemtukana huyu leo, katika kulipana hakuna kulipana isipokuwa thawabu zako zile za sala ulizomtukana huyu, tunachukua kadri ya tusi lile tunampa huyu ulomtukana, kwa sababu huwezi kumlipa. Sasa kama ulomtukana ni mmoja, na hakika hatutukani mmoja, bali wengine humtukana mtu kwambia wewe na babako na babu yako, familia yako yote, au umetukana familia nzima, wamesimamishwa siku ya Kiyama, unachukuliwa swala zako. Sio familia, watu hutukana kabila nzima. Hamna akili nyinyi, watu fulani fulani, nyinyi watu nyinyi msi washenzi tu, umetukana kabila lote, siku ya Kiyama utakuwa muflis. Bado haijapigwa hesabu kwa wale ambao ulikula mali zao kwa batil. Kisha anaitwa yule uliochukua mali yake kwa batil, man akala mala hadha, muflis huyo. Matusi tumeshamaliza, kama bado yapo hayo mema. Sasa wanaitwa wale uliowalia mali zao kwa batil, wana ulimchukulia mali yake huyu kwa batil. Leo malipo yake ile hija yako ile tunampa huyu thawabu zake. Kama ni mmoja basi, uliwaibia wangapi? Wanaweza wakafika 10, 15, 100, 500, 1000. Wengine wanaibia watu mamilioni. Biashara yake yametajirika kwa wizi tu. Aklu amwali nnas bilbatil. Bali kuna mashirika, makampuni yamejengeka tu katika kuwaibia watu mali zao na kula mali za watu kwa batil. Wangapi watakuja pale kufanya biashara na udanganyifu na kula mali zao kwa batil? Wote wale siku ya Kiyama watachukua sehemu katika mema yako kama unayo. Ukishamaliza hao sasa, waqadhafa hadha, wanakuja wale uliowakadhifu. Qadhafa maana yake arramyu bizina, kumwambia mtu umezini, au hata ukimwambia mwana haramu wewe, maanake ushatuhumu wazazi wake kwamba walimpata katika njia ya haramu. Na sheria ya Kiislamu inasema ulete bayana, kama hakuna upigwe wewe mijalidi 80 ya iftira. Kama hakuna wewe utakuwa muftari na utakuwa umekadhafa, umewatuhumu watu. Kia kiyama unaambia haya, sasa wewe ulimtuhumu huyu mzinifu mwana haramu, au hatuitani wana haramu? Sasa amali zako tunampa, kama ni mmoja. Je, kama ni 10,000, ni 500, umeshamalizana na hayo. Kwa hiyo akala, shatama, qadhafa, daraba wa daraba hadha, na kupiga pia kupo. Mambo matano. Wa daraba hadha, na akampiga huyu.
Akamwaga damu ya huyu. Haya yote haya, jifikirie mimi na wewe, hatujawahi kupiga mtu bila ya haki, hatujawahi kumwaga damu ya mtu bila ya haki, hatujawahi kumtukana mtu bila ya haki, hatujawahi kumtuhumu mtu kwa uzinifu, hatujawahi kufanya hayo, hatujawahi kula mali za watu. Sasa huyu mtu anasema ndiye muflis, yati bisalawat, katika riwaya nyingine biamali saliha amthali aljibal, amali atakazokuja nazo ni kama majabali, wingi wake. Alisali sana huyu, lakini maskini amefanya haya mambo iliyofanya mpaka amali zake zichukuliwe njema, wapewe wale aliyowatendea. Mtume anasema iwapo watakuwa bado wenye kumdai kwa matendo waliotendewa, wapo ambao hawakupata chochote katika amali zake, kwa sababu sala zake, zaka zake, hija zake zimekwisha. Ukhidha min sayiatihim, sasa watachukuliwa wale waliotendewa dhambi zao, atwikwe naye yeye. Sasa huna tena sala, we umeishiwa, na hapa bado uliomwaga damu zao wanadai. Maadamu huna sala wewe, zinachukuliwa dhambi zao wale uliomwaga damu zao, unapewa yeye, unapewa wewe. Kisha Mtume alimalizia vipi? Thumma yutrahu fi nnar, kisha anatupwa motoni, amefilisika. Thumma turiha fi nnar, huyo anatupwa motoni. Ya Rabbi, usitujalie katika muflisini. Ukishatupwa motoni huna kitu, ulikwenda kwa Mungu na kitu, lakini kimekwisha kwa sababu ya tabia zako. Sasa Uislamu ni tabia tu, Uislamu ni khuluq. Mtume aliulizwa, inna fulana, hakika fulani binti pale ni jirani yetu, taqumu llail wa tasumu nahar, usiku qiyamu llail hazimwishi, na mchana saumu hazimwishi, ni mfungaji na usiku anasali sana, lakini ana kasoro. Kasoro gani? Anasema innaha tudhi jaraha, anawaudhi sana majirani zake, anaudhia. Mtume akasema la khaira fiha hiya fi nnar, maadamu yuko hivyo hana kheri, anakwenda motoni tu. Tabia, tabia ndugu zangu, na tabia ni kusalimika watu kwa ulimi wako na kusalimika watu na mkono wako. Naam, Mtume hakusifiwa na kitu katika Qur'an kama alivyosifiwa kwa tabia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Khuluq, alikuwa katika qimma ya tabia. Hata Bi Khadija alipokuja akampenda Mtume, alizipenda tabia zake, kwa sababu Maisara wakati Mtume ana umri wa miaka 25 alitumwa na Bibi Khadija kwenda Sham akiandamana na Mtume katika mali aliyopewa. Basi ile muamala wake Mtume na Maisara, wakitaka kula wanakula wote. Msisahau Maisara ni mtumwa, Mtume alikuwa anakula na watumwa. Labda nikuulize wewe na mimi, tunawafanya kazi kule nyumbani, tumeshawahi kula nao mkono kwa mkono? Na siku ya leo kama Ijumaa mkipika biriani, naambia wewe nenda kapike ugali kule. Mtume mtumwa wake alikuwa anakula naye. Bali Sayyidina Anas ibn Malik alikuwa mtumishi wa Mtume miaka 10, anasema khadamtu Rasulullah 10 sanawat fama qala liya shay'an lam af'alhu lima lam taf'alhu limadha ma fa'alta wala li shay'in fa'altuhu law fa'alta kadha. Hata siku moja katika miaka hiyo Mtume hajawahi kunikemea kwa jambo nililolifanya. Niambia kwa nini ukafanya hivi au ungefanya hivi bala. Mtu miaka 10, miaka 10, sisi dakika 5 tu huwezi kukaa na mtu bila ya kumtukana au kumtusi au kumkemea. Mtume miaka 10. Na ukienda na mtu katika biashara, ukiangaliana naye katika muamala, ndipo utakapomjua kweli. Sayyidina Umar aliwauliza, atarifuna fulani, mnamjua fulani? Bwana mmoja akasema naam, ana a'rifu. Kaifa ta'rifu? La'allaka ra'aytahu fil masjid yusalli yahuzzu ra'sahu hakadha. Unamjuaje? Labda ulimuona msikitini tu kazi yake anasali, kichwa chake Anakifanya hivi kwa khushui, ndio unamjua? Akamwambia ndio, tunasali. La taarifu. Umefanya naye biashara? Je, umesafiri naye? Je, ni jirani yako unajuana naye? Kwa sababu ukishakaa na mtu muda mrefu, ile true color ya mtu ndo unaiona. Ukishafanya naye biashara, kuna watu wengine ni wazuri wanakuja msikitini, lakini mambo ya biashara shilingi moja tu inaweza ikasababisha akakutoa damu. Hana mchezo katika hela. Basi Bibi Khadija alipokuja Maisara akamuuliza vipi, akamwambia ya sayyidati, mimi nilipoandamana na Muhammad laqad raaitu ajaban, kwanza nimeona maajabu kila ninakokwenda, raaitu sahabata fawqa ra'sihi tudhalliluhu, naona kiwingu juu ya kichwa chake kinamkinga hararatu shams. Alafu tumefika sehemu anavouza, akija mtu mzima maanake anavyoongea naye tofauti, akija mtu mnyonge, wallahi ma halafa bikadhib, hakuapa kwa uongo. Na watu walikuwa wakija wakimwapisha, maana atahlif, ngambia nini, unasema billati wal uzza, utaapa kweli ikago quality kweli isifeki, vitu kama hivyo vinatokea katika biashara. So wallahi natoka Dubai, kumbe amechukua hapo hapo hapo. Mtume hakuapa, Mtume hakuapa kwa uongo, na alikuwa akiapishwa kwa Lati na Uzza, sema abadtuhuma hatta ahlif bihima, hata siku moja sikuabudu masanamu hayo mpaka niapie. Kwa nini niape na Lati na Uzza? Mimi nawajuaje hao? Basi zile akhlaq zake alipokuja kuhadithiwa Bibi Khadija, akasema sasa umefika wakati Khadija aolewe na mwenye kuoa ni huyo. Sababu Khadija alikuwa na miaka 40, lakini alikuwa katika qimmatul jamal, uzuri na urembo wake vile vile. Tena alikuwa ni almar'a sharifa, mwanamke ambaye anaheshimiwa, dhatu malin wa jamal, mwenye mali na uzuri. Mpaka watu wale wa Maka walikuwa kila anakwenda kugonga mlango anamtaka, kwa sababu alikuwa ni mjane, shaolewa na waume wawili, sasa hivi hana mume. Sasa watu wanapomwona mwanamke kwanza mzuri, alafu pesa anazo, kila mmoja ukimbilia pale, akijitia anamtaka yeye, kumbe anataka mali yake. Bi Khadija alikuwa anajua, anafunga milango yote, kila anayekwenda kubisha hodi pale hakubaliwi. Mali nyingi, wanasema ulama usira, mali ya Khadija, watu walikuwa wakienda Syria na Sham na Yemen, wa rihlat ash-shitai wa saif, zile makontena, na tukisema leo makontena ya Makuraish yote kwa pamoja yalikuwa yakizidiwa na makontena ya Bi Khadija. Yani mali yake ilikuwa ikizidi mali ya Makuraish wote. Hakuwa na mali chache. Bi Khadija alikuwa tajiri. Wakija wakibisha wakimtaka. Muhammad al-Ghazali katika Fiqh as-Sira anasema lakinaha ra'at annahum laysu bitullabi Khadija wa innama hum tullabu mali Khadija. Aliwajua kwamba hawa hawamtaki Khadija, wanataka mali ya Khadija. Na yeye alikuwa mwerevu. Khadija hakuwa mwanamke hivi hivi, alikuwa mwanamke mwerevu, anajua. Basi aliposifiwa akhlaq za Bwana Mtume Muhammad katika taamulati yake, na alipofika kule, maana alikuwa ashawajaribu watu wengi sana, kazi yake tastajiru rijal, anawapa mali wanaume wanakwenda kuuza, alafu wanampa chake na wao wanawapa chao. Sasa Mtume alipokwenda Syria, ile mali ya Bibi Khadija aliifanyia kazi kule, na alipopata mali biashara thamani yake, akanunua bidhaa za kule akaleta Maka. Yani bidhaa za Maka akaziuza Syria, akanunua Syria bidhaa zilizokuwa hakuna Maka, akaja akaziuza Maka, akaja na faida kubwa akampa mwenyewe Bi Khadija. Akaona tofauti kubwa, miaka mingapi mimi nimedili na watu sijaona faida kama hii, na tabia nilizoelezewa, huyu si mtu wa kawaida, namtaka. Sasa nitafanya nini? Na mimi ni mwanamke, tena mwanamke sharifa, naziha, tahira. Bi Khadija katika enzi zake kabla ya utume alikuwa akiitwa at-tahira, mwanamke aliyotahara. Akaenda kwa shoga yake, yani rafiki wake wa kike anaitwa Nafisa bintu Munya, au katika riwaya Nafisa bintu Munabbih. Akamwambia Nafisa, nakueleza habari, Muhammad kadha, Muhammad kadha, nimepata habari zake na mimi nimekuwa na raghba kubwa ya kuolewa naye, lakini vipi nitasimama mbele ya mwanamume nimwambie njoo nioe? Na hii inatoa tanbihi kwa dada zetu wa kike, watizame waume wa leo, wasije wakasema kumbe hakuna ubaya kumwambia mtu nio, akaenda akamwambia mwanao nimekuja, nini, nataka unioe. Huyu mwanamume akiwa na akhlaqi njema fahuwa, lakini wakiwa ndo wale waume ambao tunajuana, ikitokea tatizo kidogo, kwani mimi nilikutaka? Si nilitaka mwenyewe? Mimi nilikuja kwenu, wewe si ulikuja mwenyewe? Oh, nioe nioe, sasa hivi nini tena? Mashakili yataanza pale. Heshima ya mwanamke asijirahisishe, japo anataka kweli, lakini atumie njia ambazo bado dignity yake itakuwa pale pale, kama alivyotumia Bi Khadija. Sote tunajua katika historia kwamba hiya allati talabat azawaja min rasuli, yeye ndo alitaka, lakini kwa njia gani? Alimtuma Nafisa. Nafisa akaenda akakaa na Mtume akamwambia, ala tatazawaj, una miaka 25 Muhammad, huoi kwa nini? Na walikuwa wakioa zamani wadogo wadogo, miaka 17, 15 mtu ashaoa au kuolewa. Sasa hujaoa kwa nini Muhammad? Anambia mimi kwanza fukara, pesa zenyewe sina, nitaoa nani ataniozesha? Mtume alikuwa kweli fukara, alikuwa maskini, familia yake ilikuwa maskini. Na vipi familia ya Mtume ilikuwa maskini wakati wao ndio walikuwa asiadu Makka? Kwa sababu ya ile Alkaaba, Arifada wasiqaya walhijaba, hizi zote zilikuwa chini ya Abdul Muttalib, babu yake Mtume na familia yote. Sasa hawa watu walikuwa wakifukarika kwa sababu mali zao zote walikuwa wakizitoa kwa ajili ya kuitumikia Alkaaba. Wanaona aibu kuja mtu pale Makka akaomba kitu na wao ndo asiadu Makka, akaondoka bila haja yake. Basi familia hizi zilikuwa zikifukarika hivyo, sio kwa sababu yoyote, walikuwa wanafanya biashara na Quraishi wana biashara, lakini vipi wataitumikia nyumba ya Mungu? Ni historia kubwa sana. Siqaya, hijaba, rifada, zote hizi wao ndo masulini. Kwa hiyo utasikia Mtume alikuwa hana pesa, hana hela, akienda kwa ammuhu Abdu Abu Talib, hali hiyo hiyo, kathirul iyal qalilul mal, babu yake ndo hivyo hivyo, hali ndo hiyo hiyo, mpaka anakwenda anachunga mbuzi, kuntu ar'aha ala qararit ahli Makka, ndo hali hiyo hiyo, mpaka anatumwa na Bi Khadija, hali ndo ile ile. Sasa amepata suala, anaulizwa huowi, nitaoa vipi? Basi Bibi Nafisa anamwambia, hal adulluk ala dhati malin wa jamalin wa khuluq, nikujulishe yupo mwanamke ana mali, ana uzuri, ana tabia, yani kila kitu Mungu amemkusanyia amempa. Akamuuliza nani? Akamwambia Khadija. Kama Khadija, Khadija unamzungumzia mwanamke tajiri kama tena mimi mtu fukara, atakubali kuolewa na mimi? Sikiliza Bi Nafisa anasemaje, ana saukallimuha, mimi nitaongea naye. Kumbe ameshaongea naye zamani na ameshajua anataka. Asema basi in radhiyat faqad qabiltuha, akikubali Khadija na mimi nimeridhika. Bi Nafisa ameenda akamwambia Muhammad amekubali. Sayyidina Muhammad akapewa jibu, akamtuma ami yake Hamza na Abu Talib, wakaenda wakaposa. Basi ndugu yangu mwanamke, kama unanisikia huko, heshima yako ni kubwa, usijidunishe na kujirahisisha mbele ya wanaume, tena hasa wanaume waliokuwa hawana khuluq, utateseka sana, maanake itakuwa hayeshi kuzungumzwa hayo. Mwanamke yule alimtaka mwenyewe, alikuja akanambia njoo nioe. Wanawake wengine bwana, kaja bwana, hii stage ya kwanza nioe, nimemuoa, matatizo itakuwa ndo stories mitaani. Khuluq. Wewe ni malkia ambaye daiman ni muazzaza mukarrama, na akhlaqi zako unatakiwa uziheshimu, uwe daiman katika qimmatul jamal na wara. Ndugu zangu, akhlaqi za mtume katika kuuza na kununua, maana ukitaka kuangalia historia ya mtume yote ni kigezo. Kigezo. Huwezi kumfuata Nabii Isa akawa kigezo chako katika jambo la nyumba. Tunampenda Nabii Isa alayhi salam, tunamwamini ni mtume wetu, Kama tunavyowapenda mitume wote, lakini hal tastati'u an taqtadi biisa kaabin, unaweza ukamfanya kama kigezo chako kama baba? Hakuwahi kuoa. Kazaujin, hakuwa na mke. Kweli unaweza ukamfuata Nabii Suleiman kama fakir muhtaj? Nabii Suleiman hakuwa fukara, daima alikuwa milionea, alikuwa tajiri tu. Unaweza ukawa kigezo chake Nabii Suleiman na Daud kama mtu mwenye kuhukumiwa mutahad, daima walikuwa na hukumu wao. Lakini laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mtume katika kila uwanja ukitupa macho utampata. Kama mume alioa, kama baba alikuwa na watoto, kama mfanyi biashara alifanya biashara, kama fukara alikuwa fukara, kama tajiri hata tajiri alikuwa mtume. Kuna wakati baina aljabalain wanasema mtume ana zaidi ya mbuzi na ngamia 300, anawasukuma wote, anakwenda nao. Akapita bedui mmoja anamuuliza, ya Muhammad, ahadhihi lak, hivi vyote ninavyoviona hapa vya kwako? Akamwambia naam, hiya li, ni vya kwangu. Kulluha lak ya Muhammad, vyote ni vyako. Akamwambia naam. Atujibuk? Mtume anamuuliza, vimekupendeza? Akamwambia naam. Akamwambia hiya lak, chukua wewe. Yule bwana akatoa macho, uko serious? Akamwambia chukua. Yule bwana akakunja kunja, na anawachunga chunga, anaondoka ili asije mtume akageuka akabadilika. Mtume abadiliki, ageuki. Chukua, umeshapewa. Akifika huko anasemaje? Sikiliza takriri ya huyu mtu bedui. Ayuha nnas laqad ji'tukum min indi rajulin, nimekuja kutoka kwa mtu Muhammad, innahu yu'ti ataa man la yakhsha alfaqr, anatoa mtu ambaye haogopi kufukarika. Sasa ukitupa macho katika kila jambo utamuona mtume yupo. Hawa wanawake wetu hawa wanaotupa maneno makali makali, mtume aliwahi kupewa. Wakati wa hija ya mwisho ile hijatul wada, aliondoka na wake zake wote mtume. Miongoni mwa hao wake zake alikuwepo Bibi Safia bintu Huyai. Wakati wametoka Dhul Hulaifa wamefika zao katikati ya Maka na Madina, Bibi Safia ngamia wake akakataa kwenda, akapiga magoti. Mtume yuko mbele huko, akapewa habari mkeo huku ngamia wake hawezi tena kwenda, analia. Mtume akarudi, akawa anamnyamazisha mke wake Safia, usilie basi, yamekwisha. Sasa Bi Safia kila akinyamazishwa ndo alikuwa analia. Tabia za wanawake, kila unapomnyamazisha yeye ndo analia analia. Mtume akahamaki, sasa unalia vipi? Ikabidi msafara pale pale ndio uishie pale. Ngamia akapigiwa hema, lakini kisha hamaki Rasulullah. Siku ya pili Bibi Aisha usiku akamwambia Bi Safia, akamwambia Bibi Aisha, nenda kaongee na mtume, naona amekasirika sana kwa sababu hakutaka kulala hapa, mimi ndo nimefanyisha alale hapa. Kwa hiyo kaongee naye awe radhi nami, akikubali zamu yangu leo nakugaia wewe. Bibi Aisha ndo anayoyataka hayo. Akaenda akafungua pazia, mtume akamwambia, man madha turidina ya Aisha, unataka nini Aisha? Leo si siku yako, mbona unakuja? Bi Aisha akasemaje? Akasema dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya Rasulullah, nimekuja namuombea Safia, simsamehe tena, yamekwisha. Akambembeleza mpaka samehewa, akamwambia siku yake kanigaia mie ya leo. Ameingia pale. Siku ya pili Bibi Zainabu bintu Jahsh, katika wake zake mtume alikuwa na ngamia wengi kuliko wote wake zake mtume, alikuwa na mali kidogo katika ngamia. Akamwambiaje? Mwazime dada yako Safia ngamia mmoja, kwa sababu ngamia wake amekataa kwenda. Kwa hiyo mwazime ngamia wako mmoja Bibi Safia dadako. Sikiliza neno alojibu Bibi Zainab, ni mwazime Yahudi wako ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsemesha tena Bibi Zainab mpaka wameenda Maka, wamerudi, wamefanya hija mpaka wamerudi, hata zamu zake hakupewa tena, kwa sababu Mtume amekasirika. Lakini alikuwa akikasirika hafanyi mambo ya vituko kama tunavyofanya sisi, pamoja na maneno anayopewa makali. Mimi nimpe Yahudi wako. Bibi Safia alikuwa katika kabila la Yahudi.
Auiru yahudiyatak jimali, ngamia wangu mimi nimpe myahudi wako, mtafutie mwenyewe ngamia wako. Basi ni maneno ya kawaida yanayotokea katika nyumba. Wivu, mambo ya wivu kama hayo. Mara nyingine wanafunga mlango, anambia Rasulullah, unakwenda kwa wake zako wengine usiku, wakati leo ni zamu yangu, sifungui mimi mlango. Anaeleza Mtume, hapana, sikwenda kwa mke yoyote katika wake zangu, nimetoka kwa sababu ya haja, laqad haqanani albaul. Anaeleza Mtume. Nani kati yetu sisi akifungiwa mlango anaweza akajieleza, sio hivyo, ni hivi hivi hivi. Sasa wewe nimekuzawij au umenizawij wewe, utanijua mimi. Anatukanwa yeye mpaka babake wa saba. Na muflisina watakuwa wengi siku ya Kiyama, hasa katika mambo ya ndoa na muamalat. Basi kila unapokwenda katika maisha ya Mtume utampata Mtume ni kigezo katika kila maisha, katika kila uwanja, katika salama ya amani. Hudna, Mtume alihudhuria Hilful Fudul, watu wametiana mikataba ya human rights, wakati wa Mtume alihudhuria. Vita, Mtume alipigana. Salama, Mtume alikuwa katika salama kila upande. Alhasil, isome historia ya Mtume uone Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi maisha yote. Alifiwa na watoto wake wote, mmoja tu ndo aloishi baada ya yeye Mtume, tena miezi 6 tu, lakini wote walikufa kabla ya Mtume. Qasim ambaye ndiye mtoto mkubwa, Abdullah Tahir Tayyib, Sayyida Ruqayya, Zainab, Umm Kulthum, wote walikufa kabla ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Fatima baada ya kufa Mtume yeye aliishi mpaka miezi 6 naye akafa. Wote maisha yote yaliishi Rasulullah. Basi tuishi kama Mtume alivyoheshimu watu, alivyoheshimu mali za watu, alivyoheshimu damu za watu, alivyoheshimu heshima za watu, akaishi salama, akatufundisha na sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya ni'mal mustaghfirina wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولدي السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين وقض دينا عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. واكتب اللهم سترك وسلامك على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.